Kibali namba 3
Number 3 on favor
kinafanya upendelewe,
will bring you, will make people love you.
kinakufanya kila mmoja akupende,
Will make people love you.
hata mwenye kukuchukia atakuchukia nyuma ya nyumba,
Even someone that hates you will love you behind your, will hate you behind your back.
atakusema nyuma ya nyumba, lakini wakati mnakutanana, kibali kinavunja yale maneno, anakukubali apende asipende.
Will speak about you behind your back. But when you meet, favor will break every word. And they will accept you whether they like it or not.
Kwa hiyo kibali kinamfanya mtu akubalike kila mahali.
So favor makes someone to be accepted all over.
Biblia inasema ya kuwa huyu Ruth akakubalika na Boazi, akakubalika na kuweza kupata kila kitu.
The Bible says Ruth was accepted by Boaz, was accepted and received everything.
Nataka kukwambia wewe ambaye umevunjika moyo, Mungu akupatie kibali.
I want to speak to someone that is heartbroken. May God give you favor.
Inawezekana umechoka, unawezekana unasema umerogwa, lakini kuna neema ya msalaba, kuna neema ya Bwana Yesu, kuna neema ya damu ya Yesu ambayo ukiingia ndani yake anakuosha, anakutakasa, alafu anaweka kibali juu yako.
Maybe you're tired. Maybe you feel like you've been cursed. But there is the grace from the cross of Calvary. There is the grace of Jesus. We have the grace through the blood that when it comes upon you, He washes you. He washes you and He grants you favor.
Na kibali kinapokuwa juu yako, kila kitu kinafuata maisha yako.
And when the favor of God is upon you,
Kama vile mtunga Zaburi anasema, wema na fadhili zitanifuata.
according to the psalmist, he says that goodness and mercy shall follow me.
Wewe hautapigana kwa sababu una kibali.
You will not have to fight over things because you have the favor of God.
Kwa hiyo hicho kibali kinasababisha mambo kukufuata, baraka kukufuata, uzima kukufuata, mafanikio kukufuata, ushindi kukufuata.
So this favor will make things come after you. Blessings will follow you. Life will follow you. Prosperity will follow you. Victory will follow you.
Chochote unachokihitaji kinapatikana kupitia kibali cha Mungu.
Everything that you desire is found within the favor of God.
Nataka kukwambia mpendo, kibali haipatikani kwa sababu una gari.
I want to tell you, brethren, favor does not come because you drive a good car.
Kibali haipatikani kwa sababu una manyumba.
Favor does not come because you have good houses.
Kibali haipatikani kwa sababu wewe ni nani.
Favor does not come because you have a title.
Lakini kibali kinapatikana kwa Kristo Yesu.
But favor comes through Christ.
Kila yeyote anayekubali kumpokea Bwana, Mungu anaweka kibali juu ya maisha yake.
Everyone that receives Christ, God bestows favor upon him.
Kwa hiyo ninakusihi, ingia kwa msalaba, ingia kwa Yesu Kristo.
So I beseech you, come into the kingdom. Come into the kingdom of Christ.
Yeye anapeana kibali.
He is the God that gives favor.
Kibali kinaondoa maumivu yote.
Favor removes all kinds of pain.
Kibali kinaondoa machozi.
Favor takes away tears.
Lakini kinapatikana tu kwa Kristo Yesu.
But it is only found